Jina lako litukuke Baba, ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike mahali hapa asubuhi. Unakuwa Mungu ambaye ulisema ya kwamba mahali watu wako watakapokusanyika, haleluya, ulisema ya kwamba na wewe utakuwa pamoja na wao. Basi asubuhi ya leo tunakualika Baba wa mbinguni, acha uwepo wako uonekane mahali hapa. Tunataka kuanza huduma hii ya asubuhi ya leo kwa ajili ya kuridhisha mtumishi wako ambaye atachukua jamaa hili. Baba wa mbinguni, ninamwombea baraka za kiroho, namwombea baraka za kimwili. Baba, umfanye kuwa shujaa, umfanye kuwa hodari katika jina la Yesu, maana kuchukua jamaa bila wewe anaweza kushindwa. Yesu, tunamwombea nguvu mpya, tunamwombea Roho Mtakatifu amwezeshe, tunamwombea Roho Mtakatifu awe pamoja na yeye atakaposimama mbele ya jamaa kila siku itwao leo. Baba, wakuone wewe, maana ulisema ya kwamba ndani ya watu wako tatembea na kufanya kazi. Tunakualika Mungu, kubali kuanza pamoja na sisi, ukienda kukemea nguvu zote za giza, pepo za kila aina katika jina la Yesu. Tunaenda kuziamuru zishindwe, na huduma hii Mungu itembee sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Kila wakati na dakika, nyimbo za kusifu Mungu zinajaza mbingu zote.
Nyimbo naja moyo,
Moyo wangu unajibu, amina, Mungu asifiwe.
moyo wangu
Moyo wangu unajibu, amina, Mungu asifiwe.
kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunakuwa kwa kipindi cha kuweza kukaribisha kwa wale wote ambao wamehudhuria hapa, na mara moja tunasema wa ndugu zetu ambao wametoka mbali na wengine wametoka karibu, nyote mkaribie katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaisema pia kwa majirani zetu, kwa makartie mbalimbali ambazo zinatuzunguka, nyote mkaribie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasema pia kwa marafiki zetu ambao wako hapa waliotoka kule na kule, pamoja na jamaa zetu waliotoka kule na kule, wote mkaribie hapa na muwe baraka kwa mchana wa leo.
Amen.
Kwa jamaa la Nyambuzi lote kwa ujumla, bila kukagua, wote tunasema mkaribie na Mungu awabariki. Katika hili jamaa tuko na wamani na zetu ambao tulioea, tuko na wamani na zetu ambao nao walituoea. Wale wote tunasema mkaribie na muwe baraka pamoja na sisi kwa huu mchana.
Amen.
Tunasema pia kwa jamaa la karibu la mzee Nyambuzi, yani tunasema watoto wake wa kiume na watoto wake wa kike banaitwa Bamwanyambuzi, nyote mkaribie na Mungu awabariki. Tunasema pia kwa wajukuu na wajukuluza wa Nyambuzi wenye wako hapa, na ninyi mkaribie na Mungu awe pamoja nanyi kwa mchana wa leo. Pamoja na ile hatutaacha kusema karibu kwa Wakristo wa makanisa mbalimbali ambao wameona vema wawe hapa watushiriki. Tunasema wapendwa, mkaribie na Mungu apate kuwabariki.
Amen.
Tunaisema pia spesialement kwa Wakristo wa kanisa la Bushanyi benye bako hapa, mkaribie na Mungu awabariki. Wapasteri wenye wako hapa kutoka makanisa jirani wote pamoja na wazee wa nyumba ya Mungu, na ninyi tunasema mkaribie na Mungu apate kuwabariki.
Amen.
Tunaona wale wanatoka kwa kanisa la Smyrna, wengine wanatoka kwa kanisa ya Wike Msepake Bushigi, na wengine wanatoka mahali mbalimbali. Kwa ujumla nyote Mukaribie na muwe baraka kwetu kwa huu mchana. Kuli kuduruko kugendererye okudera bene urundi muyegerere omu luno lugo lwa Nyambuzi, muyegerere muli ibada rwa marondera abarengage kulyo rwandira ndi karibu okumugoli wage yedesirwe mwa Kikunguzo naye anayimuka. Rwandira ndi karibu kuli Tuli mwa Nyambuzi aha Kabali anayimuka. Rwandira ndi karibu kuli Mireille na Pascaline abali nabo banayimanga. Omuguma oreli ahalire yene ali Pascal n'omuzire wage n'engabo zage rahisire halira bali omulugenzi. Aba bo bana Nyambuzi arusigire. N'omuzire we mwage adesirwe Mwabugeme naye ayimange ahali. Ye muzire barusigire nka mujani oyu nababo bana buraga kugumana orusizire. Rurakaleka okudera timuyegerere na ninyu omugahikizino lya Kristo Yesu. Koko mwana bwarala. Kolagarwa rwachikumba n'amahanga wiru bulya rurakaleka okumuha obukuze n'irenge bulya ye Mungu. Buli omirenge aliye. Omufuraha aliye. Ruramuhindule ruranamushanje buli ebyabire byabire. Aberi agenderire okubera Mungu buli anali Mungu. Ntaba byakamukulaho yaragi ba Mungu. Chojirumire rwadosa owakaba tayari n'olwimbo lw'okusifu n'okwabudu anarugirira nani rwanayimanga nenyuma lya rwanumva omwanzi mugerwa gwa namahanga n'ebindi byana asho kugenderera. Umvira tayari nokugirisa olwimbo lwe sifa n'amabudu.
Binarume na kusima, binarume na kusima, ebiwanjirire binarume na kusima.
Basi rwanaimukaga rwe bandi.
Binarumena kusima, binarumena kusima, ebiwanjirire binarumena kusima.
Oh, binarume na kusima, binarume na kusima, ebiwanjirire binarume na kusima.
Binarumena kusima, binarumena kusima, ebiwanjirire binarumena kusima.
Oh, ebiwanjirire binarume na kusima.
Ebiwanjirire binarumena kusima.
Tara ebukarujirira binarume rwa kusima.
Ebiwanjirire binarumena kusima.
Binarume rwa kusima, binarume rwa kusima, ebyukarujirira binarume rwa kusima.
Binarumena kusima, binarumena kusima, ebiwanjirire binarumena kusima.
Tara ebiwanjirire binarume na kusima.
Ebiwanjirire binarumena kusima.
Tara ebyukarujirira binarume rwa kusima.
Ebiwanjirire binarumena kusima.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Baba.
hakuna wa kufanana naye,
Ni wangu akufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
Mwombezi akufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Yesu wetu anaweza.
Anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Bwana ni mshindi.
Ni mshindi, Bwana Yesu ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Yesu viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote.
Asante sana.
Ambaye umetufikisha siku ya leo.
Uhimidiwe sababu wewe ni Baba
Hakuna mwingine ambaye anayeweza kutendea mema kama vile uyafanyayo kwetu.
na tuna matumaini kwako. Mungu utafanya muujiza.
Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Uko mwema kwetu na unafaa kwetu.
Tuna matumaini kwako Baba, wewe ndiye kiongozi mkubwa.
Unastahili heshima, unastahili kuinamiwa, unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo.
Uhimidiwe sababu uko Mungu.
Kia Pastor Baba Neema Zagabe ataombea neno la Mungu na kuombea mioyo iliyo hapa na kuombea mnenaji pia, kama vile hili neno linaweza pata kibali. Karibu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakuwa na moyo wa shukurani kufikia siku ya leo tarehe 2 za mwezi wa 9 mwezi huu wa 2021. Ni kwa neema yako tumefika siku ya leo. Wote ambao tungali hapa chini ya jua, neno lako Bwana ndilo linalotuongoza, ndilo ambalo Bwana kwa hilo tunaishi. Asante kwa sababu uko mwema. Hapa tunaenda kukemea nguvu zote ngeni, mamlaka ya shetani, mipango ya walozi na wachawi, tunaifungia kazi sawa vile mwenyewe unaweza kusimama kama shujaa, usimame kama Bwana, usimame kama kiongozi, usimame kama msaada.
7 hadi 9 ni zile shairi mbili ndizo ambazo tutazisoma hapa. Tunasema Mhubiri 1:9, neno la Mungu linasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuweko, na tangu zamani za kale zilizokuwako kabla yetu sisi. Amena. Tunaongeza ile ingine, tunasema kwa kitabu cha Ayubu ile 14 na ule mstari wake wa 7 hadi wa 9, neno la Mungu nalo linasema hapa hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno mawili ambayo tunasoma hapa, neno la kwanza ambalo liliandikwa na huyu mhubiri anatuambia ya kwamba katika dunia hakuna jambo jipya, hakuna jambo geni. Ni kusema yale yanayoonekana leo, yale yanayofanyikana leo, tunaiona na tunaiishi kwa sababu tuko ba leo. Ni kusema bale ba jana, bale ba juzi, ba miaka iliyopita, haya haya nayo ilifanyikaka kwa wakati wao. Ni kusema kama tunakuwa na seremoni sawa hii ya kupoteza mtu, havikuanza leo. Ingekuwa seme leo ndio bilianza, kama tungali tunaona bababa zetu benye balitutangulia na bamama zetu benye balitutangulia na ndugu zetu benye balitutangulia, tuko tunaonana hivi sababu ndio vile tukingali, lakini kuna wengine walishaka tutangulia zamani. Ndio maana mwandishi anasema hakuna jambo jipya katika dunia. Ndio maana anasema yenye inafanyika leo na kwa wakati ulipita ilifanyika pia, na kwa wakati utakuya itafanyika. Ninatafuta kukupa moyo, kukuambia mpendwa, ninajua uko na huzuni, nina huzuni, lakini kwa neno hili ufarijike, uelewe ya kwamba tangu zamani vinakuwaka hivi. Hapa nikuuliza, bangapi balipoteza baba yao? Bangapi balipoteza ba mama yao? Bangapi balipoteza batate yao? Karibu sie bote tutanyangula mikono, si ndio? Eske hapa kuko mtu mwenye hayafishaka? Eske hapa kuko mtu mwenye mjamala yake hamuyakufa mtu? Angekuwa kama tuko tunaona Adamu, kama tuko tunaona Eva, lakini tangu Adamu na Eva na mpaka leo batu banakufaka. Ndio maana ninakuambia uelewe ya kwamba hiki kilifanyika mwa hili lupango tangu zamani bilifanyikaka, ndio maana vinafanyika leo. Na ndio maana mimi nakuambia uanze kujiandaa, uanze kujitayarisha, uanze kujua ya kwamba na siku moja kwako na wewe itafanyika.
Mungu wetu asifiwe. Eryakaba ngali abari umviri olulimi rwadera kuli kudera ndya omuyandisi w'eki gitabu adesiri oku kurengamira na buno ruli rwadera n'ensiku ziyishire mbere ebiriri bijirikinene byo byanijirikini ago mango kyokirumire byajirikana nene kyokirumire byagenderera n'okujirikana. Kuli kudera ngo kuli rwarherego omushosi abashosi emisole abana baro kiruna mazimi nago ganasherere gurondera kulemwa kwigulu nabyo birumire bibwine birine biranahuwe byanagenderera ntyo. Kibulya ruli bantu rugwere n'obuzine ruli bantu rugwere n'obwenge rukwaninwe ngasi muguma akihebye ku nafasi yoyu warusigagene n'okukidosa. Eri akabagana n'irondo lwakampambira guri byakaba kyarugiriraga obuzaifu nga bene bantu runakawaza kone nkanagafeni guri mukani agasigala nkanagafeni guri abana bani bagasigala nkanagafeni guri bani agasigala orondere no gureganya amatestama wanagayandika ogwike n'oruhare nabo waheza abo wana bahazo guri wamunye kwirondo kagenda omusizire omureganyize ebyo byanakuba. Lakini ukabuga n'ombwenge bwawe oli wareganya ebyeni igulu byone kinyuma lyokufa kwawe ntabyo gereganyize yombere nobo byo byali byobulagirire okamanya oku eyo munda ywela mwansi kunyinji ko banyama bakadira ekuzimu ilamwa siku nyinji kali ndio kyogirumire eyo munda rwalama siku nyinji yorkwanine rurangiranyako guri rwanalama eyo munda enyuma lyogurenga hano igulu buli ebiri hano igulu kirakaba rurabigabire kirakaba rurabireganyize rukishifa bene byo babirola tu rube rwadesire rube ruradesire rube rwagabire eruragabire bene byo babirola kabara birole kabara bigira ko banalonze kumnyambo ko jaga lonza ko bachilonza kumnyambo ko jaga ranya kuri byo ko bajiranya nanga byanda muzihi ozihirwa omubulongeze bowa kibi nakalonza nkubwire okamanya oku olusukuku kwaguhikira hakiri akandi kalamo kaliyo mbere kobuzine bwensiku n'amangu kemwandu bwensiku nyingi naho liro kwanini onaranye gulyago mango eyo munda wanalame muhe omwana ibere eri murangi mweko munyuma kyogirumire ngasi muntu uli aha akwaninwe amanye ogwo mwanzi okulusiku luzinda lwa mwene muntu luhaba hano igulu kiluhaba lolusiku luzinda lwagenda Mungu wake ekyarumaga Mungu aroheba hano igulu kulikudara okulusiku rwarengaho ruje munda ali rwishe rudwire oluporo rumubwire papa ruhebire omwigulu nalama mu mwaka 2028 gali 8 gihumbi kya myaka kiraporo ndwirege iyo yeyi no muraporo mugirambe ruzibiri habe raporo nyinja na hamwe abo muntu ayangirira habane raporo mbi na hamwe abo muntu ashanduza kereri nyinja.
Pale pembeni ya bibi yangu.
Eyo raporo byo biki byo bijiro binja omuntu ajijire hano igulu. Eyo raporo byo biki byo bijiro bibi omuntu ajijire hano igulu. Ero nishaga wakarakara okalaje mundali ebijiro byawe biri abinja ojijire eri ebijiro byawe biri abibi ojijire bine byagushokolera okutiringa hano ngabahala masomo geru kugali bine byahike mundali wali haruyishire ki orugiraga akiri inyuma n'amahanga nakakala muno mabone ebijiro akakali nawo kwasho wakanda kanda emundali emyanzi yanamahanga rulangwire kwiri umuntu aheka ebijiro byage bindi bimukwire n'olubanja nga babiri binja oje munda okolire nanga biri bibi uje munda okolire bibi. Totirumire nkwinzinzire okulakira nyambuzi hayatosha tulakiri omurima gwawe ukamanya ko nandi usiku narenga guri nagenda. Mungu weru ajire. Ni kusema ni lazima weye na mimi tuelewe na tujue ya kwamba kuna siku moja ambayo tutatoweka kwa dunia na tunaenda. Na kwenye tunaenda, maandiko matakatifu njo neno la Mungu inatuonesha kule vitakuwa namna gani. Sababu inasema matendo yetu itatangulia kabla sisi hatujafika. Na ile matendo itaanza kusema na hatujafika. Alafu sasa tunafika, matendo yo peke inasema papa, byako ulikuwa unafanya ni huku ndio utaenda katika mateso na katika maumivu na masumbuko ya milele na milele.
Au ile matendo yope kinadhihirisha ya kwamba utaingia katika ile maisha ya amani na furaha pamoja na aliyetufia msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ningekutakia hii asubuhi, kuliko kunililia, kuliko kujililia, kuliko kulilia aliyeenda na wale watakaoenda na wale waliokwisha kwenda, lilia kwanza moyo wako na kupiga hesabu na kupiga konti. Unaweza nipendeza mimi, unaweza nitendea mambo mazuri, na kumacho ya mwanadamu ninaona ni mazuri na inapendeza na inafurahisha. Kumbe nyuma ya ile Mungu yeye hajui vile. Unaweza kuwa mchawi na unanipatia maji ya kunywa. Unaweza kuwa mchawi na unanipatia hata maziwa mimi naikunywa, lakini uko mchawi. Siku utaenda juu nipatia kama mai, unafikiri itamaliza ile dhambi? No. Ninatafuta kusema ni lazima tutayarishe mioyo yetu. Siku na sisi itatufikia kama ilifikia Nyambuzi, tuende kwa mavazi meupe na tufikie ule uzima wa milele wa amani na furaha. Kimoya tu utoweke na ukuacha ile yenye ilichanua kuwei ni ile tu. We mwenye uko unalilia Nyambuzi na unaendelea kumulilia, na kama ungaliki unalilia ule mwingine Nyambuzi wa mbele, na labda ungaliki unalilia na Buhoro, na labda ungaliki unalilia na Chikolwe, na labda ungaliki unalilia nani na wengine na wengine, uko unalia juu ya nini? Hauko unaona kama miti ilichipuka? Bwana Yesu asifiwe. Nyambuzi alikuwa kama mmoja. Nyambuzi na Buhoro alikuwa kama mmoja. Nilimuonaka. Lakini wakati alizala akazala 10. Alihomba alifaidika. Hii 10 itakufa siku moja. Hata uko mchawi wa hauwezi maliza. Ukijikaza unaweza maliza mmoja. Na hii ingine kendi ikisema ikushike mikono, unaweza uona mtema kuni. Mungu wetu atusaidie. Ni kusema wakati mtu anatoweka mudunia ni lazima kutachipuka tena, sababu analinganishwa na muti. Ile muti ikichanua tena, sema asante. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Nyambuzi wa zamani atuachie Nyambuzi mwingine, ye ule anaenda. Ule naye alituachia Nyambuzi mwingine. Huyu mwenyewe tunatashimika hii sana hii. Naye haiko wa milele. Ukiniambia ataishi milele utanidanganya. Naye kuna siku ataenda. Na mimi mwenyewe niko nasema hapa nitaenda. Na wewe mwenyewe uko unaniangalia utaenda. Na mwenyewe aliloga ataenda. Na mwenye yoki kuloga ataenda. Na mzinzi ataenda. Na mtu mzuri ataenda, sababu duniani haiko kwetu. Tuko tunafia vya dunia na tunavibana na tunavifurahia, tunaviona vizuri sababu tungali mudunia. Lakini ninatafuta kukwambia, fanya provision ya kwenda mbingu. Anza kukata tiketi ya kwenda mbingu, sababu hivi vyote tutaviacha. Vile vile tulivikuta na ndio vile tutaviacha. Vile bababu yetu walivikuta wakaviacha, na sisi ni vile, na watoto wetu ni vile, na wajukuu wetu ni vile, na wajukuluza wetu ni vile, mpaka vile dunia itaisha. Ndio maana ninatafuta kukwambia, toka muumbwazi, toka mu distraction ya vya dunia tu, tayarisha moyo wako na siku kwenye utafikia siku ya kwenda mbingu. Huyo mwandishi analinganisha maisha ya mwanadamu na mti. Anasema mti inaweza kukatwa labda na shoka, labda na mpanga. Sasa vile mlionaka Nyambuzi bana mhoja hoja hapa na mipanga. Si mlionaka macho yenu? Si alienda hakuchipuka? Ninabauliza, hakuchipuka? Alichipuka. Huyo naye anaenda mubi yake. Si alichipuka? Pengine tuko nao. Na mie kesho nitaenda, nitachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninatafuta kukwambia ni lazima mwanadamu yeyote aelewe na ajue ya kwamba katika dunia ni kuishi na kufa. Eri akabango ramanyiri akokanwa, neri akabango ramanyiri kwa bantu lubalushabu, eri ulinga kuno ramanyiri byoligira omwigulu. Okwanini omanyi oku omuli gwana tubwa hamere n'ogundi. Okwanini omanyi oku nolo lushabu lwashabukaga, okwanini olulere onalulange bwinja buli alugahaguka lutina luro eri walambulira zero. Kyo dirumire abali bire banyambuzi kuli bajagalira Nyambuzi muranzi owundi uyu. Turakimanyira ibyo yeriko rumanyiri uyu. Mungu yeru ajirenge. Emwenye ne mwani koko.
Dosa Pastor Zagabe asibivuga Mungu munkwa.
Yanayosalia mahali hapa, e Bwana, ni kumuridhisha huyu ambaye atabakia kiongozi wa hili jamaa kubwa. Uwe pamoja naye, mufanye kuwa hodari, mufanye e Bwana kumupa bidii, mupe upendo wa kupenda wote, mupe e Bwana roho ya kukusanya, lakini siwe roho ya kutapanya. Mupe roho e Bwana ya kuweza kuwa na hekima ya kuchunga jamaa, mzigo mkubwa, maana hakuna ule ambaye anaweza kuweza bila wewe. E rafiki mwema, kiongozi na kimbilio na msaada wetu, neema yako tena ionekane kwake, musaidie, umupe akili, umupe nguvu, mupe ushujaa mwingi, mufanye kuwa hodari ili kwamba aweze mzigo ambao unaomkabidhi wewe. Neema hiyo tunaiomba tena kwa jina la Kristo Yesu, rafiki na Bwana wa maisha yetu. Amen.
Kabla hatujaanza tujaingia msisteme ya kuridhisha, Pastor ana neno fupi la kusema.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mulinga murashagalusirihe. Eh? Yenga mwasheka ndole mushagalusirihe. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ebilala bijirikini ya burondera mireri binaba. Wakati Daudi anapata kilio, ele akalamale kilio chake, neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi bamubwire ojage omumoa, ojage omudusho kalabe kamushu kalaba hano mala wakalaba ochishige amavura. Haleluya. Hano mala wachishiga hano mala wakalaba oyambale mishangi, ayambale mishangi akwachi yambale yini twamwambise mishangi. Jina la Bwana libarikiwe. Oshiyambale mishangi enyuma yo mishangi bakushige amavura. Jina la Bwana libarikiwe. Nyama mushige amavura nyuma mwinja buya yekuhiri olubaga lwawe okulu yabwe na ochiyangane lusiku luma kila mmoja umalizie safari yake vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Orali mugale bwana aba boshu baeleze hapana, lakini neno moja tu, uwapende nabo bakusime bakurule mirenge na wakuombee Mungu, na hilo ndo Abanyambuzi mutia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu akukishe na Mungu akuhabale pamoja na nyama olya nyama na ochihangane, uwe hodari. Bakuyambisa olulanda koshululanda wahera mwana efuka oshifuka ochikahinga ero ndo nkaja hamwe wendiye. Haleluya. Niye nandiye hamwe niye bwene ilo ndaba kaisha kaja hamwe onabahebaliye. Haleluya.
Yani, kila mwenye anajua niko mwijukuu wa Nyambuzi naye asimame akuye hapa. Sawa, mwenye anajua kama iko mwijukuu wa Nyambuzi au mwijukuluza asimame akuye hapa. Ndio maana niliwaambia wakikata mti moya kuna utaka 100. Ule wa kukata ajikaze tu. Kadiri anakata kadiri tunaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio vyenye nilikuwa nawaambia kwamba kikata mti moya inaotaka za mingi. Mnaona hapa?
Kwa sana ni mpajiwa.
Ukikata hapa siku moja batazala mara 100.
Akabiri
Tazani ulihombesha kumbe ulifaidisha. Utajikuta ulihombea bure. Mungu wetu asifiwe. Neno lenye ninatafuta kusema hapa ili akanwa na Alonzo kuderaha kaliko kaka. Kaliko kaka. Lona kabwira ali Nyambuzi rwayi mikabuno. Papa Nyambuzi ufaga lishinjo bo bana bage aba. Aba bana bage bwagusigire okuna umulerere gokuna yajaga alerera Nyambuzi Muranzi. Eri akabora akumulerera gokuna yalereraga omusigiraga bo bobe warubwire. Nyambuzi Muranzi eri afa arali bwali musigire abali basungura.
Koni omusha mukabalera, bayushuka batwera, babura bayushuka. Nanawe papa, abaliri ruguhiri omaboko gawene, barapungukaga chibayushuke kulusha. Wana babugani omunjira okwarbiri achidera ajadere bulinga buli abuko buli abashushine nkamaji bawusire nkanyange buli yazira bamonyire. Chodurumire papa, gurali mushoko mulembu twalonzo kukubaruza chiguli muzibu aranaliro rwakubaruzago twakubaruzago alinye muzinda wawe wodera bwo kuburwe lya lusiku oyemerge nko kubona busuro lusiku lw'abalume onabe mulume ebe wakahasha ubijiti onabibarule nakandi kanwa nakubwira kaliko kaka nindi nalyogola ndi mugumo omuli abo buli muli wache niye kadogo yuyanjere go lulimi luli kone lulimi nandi nalyogola chi ogu muzigo ogubarwire okubaruzyago omuranze ali Nyambuzi buli ani aramanyiko kuwana burwe. Tafadhali Mungu buli aramanyiko ku Kinyambuzi aramanyiko kuwana burwe. Mungu ekubaruzya ogu muzigo nebi Mungu omundu anamugirire omundu arakabilahira chiru byakazibuha chiru byakalula chiru byakabaguri biri bya buli Mungu wawe kubaruza gyabyo oranalahire Mungu agire ukabilahira iri magoma okubaruza ogu muzigo wa kabiri ali Nyambuzi buli Nyambuzi ntawo ndi arulangwire okwana barula ogu muzigo hanyuma nanawe chojurumira akubwira Nyambuzi akubaruziyo ogu muzigo oyemere ogubarule koko naye analigubarwire onagubarule kulusho kwali gubarwire ngabali ngabagwali muyabire wehe ugugale